Katika video hii hapa naenda kushare na wewe kitu ambacho Facebook wamekibadilisha kuhusu kutarget wateja kwenye matangazo ya Facebook na Instagram. Kama umekuwa ukiendesha matangazo ya Facebook kwenye hii Ad Manager, nadhani utakuwa umeona mabadiliko makubwa sana ambayo Facebook wameyafanya. Kwa hiyo kwenye hii video naenda kukuonyesha upate kuona kwamba utafanyaje targeting. Maanake sasa zamani kulikuwa na option nyingi sana, lakini sasa hivi Facebook wamepunguza baadhi ya option nyingi sana za kufanya targeting. Kwa hiyo unaenda kuonyesha mabadiliko ambayo Facebook wameyafanya na kipi unatakiwa kuzingatia au kukifanya kwenye video zako au picha zako za matangazo pamoja na kwenye ile caption au tangazo lenyewe ambalo utaliseti. Kwa hiyo karibu sana. Na kama ndo kwa mara ya kwanza upo kwenye YouTube channel hii hapa, karibu sana. Mimi naitwa Ezekiel Mahewa, ni mjasiriamali wa e-commerce, nafanya biashara ya e-commerce. Nina uzoefu wa miaka 5 na nimeshatumia karibia milioni 10 kwenye matangazo kama gharama za matangazo ya Facebook na Instagram katika mwaka uliopita. Kwa sasa mambo ambayo naenda kuonyesha hapa ni mambo ambayo nayafanya, lakini vile mabadiliko ambayo yanatokea pia huwa nakumbana nayo wakati na seti matangazo ya bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo sasa kwenye video hii ndio nimeamua ni share na wewe upate kuona mabadiliko haya hapa ambayo Facebook wameyafanya na usishangae. Lakini vile ni kitu gani ambacho tuko kukifanya ili maana yake kuhakikisha matangazo yako yamefanya vizuri sana, matangazo yako yameenda kwa watu sahihi, watu ambao wanahitaji bidhaa yako. Umeona? Lakini vile upate wateja wengi sana kwa gharama ndogo sana. Karibu sana. Lakini ukija hapa ndio unatakiwa ubonyeze create ili maana yake utengeneze tangazo. Na hapa naenda kukuonyesha na wewe kuhusu mabadiliko haya hapa. Kwa baada ya hapo maana yake unakuja kuchagua kampeni ambayo wewe unataka kuchagua kulingana na biashara yako. Mimi kwenye biashara yangu nachagua sales. Kwa baada ya sales unabonyeza continue. Umeona? Bonyeza continue. Matangazo ya Facebook maana yake yanakuwa yana sehemu kuu tatu. Yanakuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ndio hiyo sehemu ya kampeni, na sehemu ya pili ndio sehemu ya adset. Hapo chagua kampeni, lakini hapo kwenye adset maana yake utachagua maana yake tangazo lako liende kwa watu gani, utachagua bajeti yako na utafanya targeting kwenye hii sehemu. Umeona sasa mabadiliko ambayo Facebook wameyafanya maana yake yanaanzia huko kwenye kutarget. Ukishuka huku chini, umeona? Kwanza kabisa maana yake utakiwa uje hapa kwenye adset budget. Usifanye hii campaign budget. Maana campaign budget maana ni kwamba matangazo yako utaendesha matangazo mengi sana ambayo yanatumia hii budget moja. Sasa hiki kitu sio kizuri. Chagua hii hapa ad set budget ili maana yake kwamba kila tangazo liwe na bajeti yake ambayo inajitegemea. Itakuwa ni rahisi kufanya monitoring au kufanya analysis ya matokeo ambayo utapata kwenye matangazo yako. Hilo ni badiliko la kwanza ambalo Facebook wamelifanya. Baada ya hapo unaweza ukaja hapa kwenye next au ukaja hapa kwenye ad set. Umeona? Ukija hapa mabadiliko ambayo Facebook wameyafanya manake ni huku kwenye audience. Huku kwenye audience. Kwenye audience kuna mabadiliko ambayo wameyafanya. Kama ambavyo unaona hapa, hii ndio audience. Facebook wanasema kwamba set your audience using control and suggestions. Umeona? Maana hapo ni kwamba wao wenyewe Facebook sasa hivi ndio watakuwa wanafanyia targeting. Wewe sasa hivi huna uwezo wa kufanya targeting. Huwezi kulenga labda interest fulani kama zamani tulikuwa tunafanya kwamba ulenge watu ambao wana interest fulani. Siku hizi hivyo havipo. Maana yake ni kwamba Facebook wameondoa hiyo control. Ndio maana wamesema kwamba wao wenyewe watakufanyia targeting. Maana yake wewe utakuwa tu uonyeshe tangazo kama kawaida, ulibadilika kama kawaida, ila wao ndo watakuwa wana fanya targeting. Umeona? Badala ya wewe kuweka interest au kuweka miaka, kuweka nani, kuweka interest fulani au behavior fulani kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Sasa hii hapa ni nzuri kwa sababu imekupunguzia wewe kufikiria walenge akina nani. Wao wenyewe watajua walenge akina nani. Lakini sasa hii hapa pia ni mbaya kwa sababu usipofanya vizuri kule kwenye ad copy au caption ya tangazo na kwenye ad creative, maana yake ni kwamba matangazo yako yanaweza yakaenda kwa watu ambao sio sahihi, lakini vile vile matangazo yako yanaweza yakawa hayaleti matokeo mengi na makubwa sana, ukajikuta utumia gharama nyingi sana kwenye matangazo kwa sababu Facebook wana.
Onyesha watu ambao sio sahihi. Na kitu kingine pia inaweza kusababisha maana kujikuta matangazo yako yanachelewa kuleta wateja au kuleta matokeo kwa sababu ya ile tunaita learning phase. Learning phase maana yake ni kile kipindi ambacho tangazo lako lipo hewani na Facebook wanaangalia ni wateja gani ambao ni sahihi wa biashara yako au kwa ajili ya kuonyesha hilo tangazo lako. Maana Facebook kwanza wanafanya learning phase, wanasoma kwanza aina ya wateja ambao wana comment, wana like, wana share ile tangazo lako, ili maana yake sasa wajue kwamba okay, hiki kitu ni kwa ajili ya hawa watu, na waonyeshe sasa watu hao wengi zaidi ambao wana sifa kama hizo hapo. Sasa kitu cha kuzingatia hapa maanake ni huku kwenye tangazo. Umeona, ili ufanye vizuri sana, ili maana matangazo yako ya Facebook na Instagram yapate wateja wengi sana, lakini vile kwa haraka sana, maanake zingatia huku kwenye tangazo. Huku ndo ambapo tunafanya targeting market. Siku hizi tunaita creative targeting, tena sio kama hivyo ambavyo tulikuwa tunafanya interest targeting. Siku hizi tunafanya creative targeting. Hasa kwenye hii creative targeting, maana yake cha kufanya ambacho tulikuwa kufanya, unatakiwa kwenye tangazo lako hili, umeona, kwenye tangazo hapo, kwenye tangazo ambacho tutakuwa kuzingatia, zingatia manake vitu vitatu. Cha kwanza kabisa, zingatia kwa ile sentensi ya kwanza kwenye tangazo lako, maana yake tunasema inaita wahusika wa biashara yako au imelenga wahusika wa tangazo lako. Maana yake ni kwamba watu watakaposoma tu mstari wa kwanza tu wajue tangazo lako, wajue kwamba hii bidhaa ni kwa ajili yao. Umeona, hii inaitwa call out. Umeona, call out. Kwa mfano labda unasumbuliwa labda na maumivu ya mgongo na magoti na shingo. Umeona? Tayari maana yake ni kwamba watu ambao watasoma hilo tangazo ni watu ambao watakuwa wana shida hizo hapo. Au pengine unaweza kusema kwamba kwa wajasiriamali ambao wanataka kupata wateja wengi sana mtandaoni. Umeona? Hiyo ni call out, yaani kwamba tangazo lako itaenda kwa watu sahihi ambao watakuwa wanaangalia matangazo yako. Na kile vile Facebook itakuwa ni kazi rahisi kwao kuwafahamu watu kama hao hapo, kwa sababu watakao kuwa wana react kwenye tangazo lako ni wale ambao wanakuwa na hiyo changamoto au ni watu ambao watakuwa wanahitaji kitu ambacho wewe unakitangaza. Umeona? Facebook wakishindwa kuelewa unalenga watu gani kwenye ile caption yako, maana yake ni kwamba itachukua muda mrefu sana kwa Facebook kujua wateja wako, lakini vitu utajikuta matangazo yako yanatumia gharama kubwa sana na matokeo madogo. Kwa hiyo zingatia hilo hapo kwenye ile sentence ya kwanza ya juu ya kwenye caption iwe inaita wateja wako sahihi. Tunafanyaga hivyo. Umeona, inaitwa ni call out. Call out your target audience kwenye ile sentence ya kwanza ambao wengine wasema inaitwa hook. Hook maana yake ni ndoana. Kwamba ile ndoana ndio itakuwa inafanya kazi ya kuwa nasa moja kwa moja. Umeona? Maana mtu ambaye ana interest na tangazo lako lazima asome, kwa sababu tayari maana limemtambua mle kwenye sentence ya kwanza. Hicho kitu cha kwanza kuzingatia. Kitu cha pili kwenye ile tangazo pia zingatia ile video. Ile video maana yake vile vile kama ni video maana yake ile sekunde 3 izungumzie wateja husika, iwaite, iwatambue. Umeona? Ili maana yake sasa watakao kuwa wanaangalia ile video maana yake watakuwa na mahitaji hayo au na sifa hizo. Kwa maana Facebook watakuwa ni rahisi sana kuwajua na kuonyesha tangazo lako kwa watu kama hao hapo. Ukifanya hivyo maana yake kwanza kabisa utapunguza ile learning phase. Umeona? Facebook watajua wateja wako kwa haraka sana na matangazo yako yataonyesha kwa watu hao ambao ni sahihi kwa haraka sana. Kwa hiyo utapata matokeo kwa haraka, lakini vile vile itapunguza gharama za matangazo. Ile cost per result itakuwa ni ndogo. Umeona? Kwa sababu itawalenga watu sahihi, lakini vile kwa muda mfupi. Umeona? Kwa hiyo ile video kama ni picha, basi hakikisha ile picha vile vile inatambulika kwa urahisi sana, kama mtu atakapoiona, atakapoona tangazo lako, iwe ni rahisi kufanyaje kujua kwamba hiki kitu ni kwa ajili yake. Umeona? Maana Facebook huwa wanaangalia ile impression, watu ambao wana shiriki tangazo lako, watu ambao wanasoma tangazo lako kwa muda mrefu. Facebook akiona mtu anasoma tangazo lako kwa muda mrefu, ajua kama huyu hapa ni mhusika, au amelike, au amecomment, au ameshare. Umeona? Au amesave, basi watamtambua kwa haraka sana. Kwa hiyo vile vile ile picha iwe ina utambulisho au iwe inaonyesha nini ni kwa ajili ya watu fulani. Unaweza ukatumia picha au unaweza ukaweka caption ambayo imewaita watu au kwa watu ambayo inaonyesha kwamba hicho kitu ambacho kitangaza ni kwa ajili ya watu fulani. Unaweza kusema ni kwa wajasiriamali wanaotaka kitu fulani au kwa watu ambao wana shida hii hapa. Umeona?
Au ile picha tu ionyeshe kwamba kama ni saa basi mtu aone ni saa. Mara kama ni saa mtu anajua kwamba okay, hii ni saa. Kama ni bidhaa fulani basi mtu anakuwa anaona kwamba hii ni bidhaa fulani. Umeona? Kwa mfano unaonyesha matangazo alafu unaweka picha yako kwa mfano. Hakikisha umeweka angalau caption ambayo ile caption ni kwa ajili ya wateja wako, kwamba mtu atakapoona ile picha yako ambayo umeweka na caption, itakuwa rahisi sana kwa mtu kusoma, kwa sababu tayari itakuwa ina utambulisho kwa ajili ya watu fulani. Umeona, hicho ni kitu cha pili. Umeona? Cha tatu, maana nimesema mstari wa kwanza kwenye tangazo, lakini vile nimesema kama ni video uhakikishe zile sekunde 3 za mwanzoni zimezungumzia mteja, zimemtambua au zimemuita mteja. Lakini kitu kingine kama ni picha, hakikisha inafahamika kwamba kwenye soko lako wanajua hii picha inaashiria nini, au kama ni kwa ajili ya kina nani, au unaweza kuwekea caption, maneno ambayo yameita wateja wako sahihi au wahusika ambao watakiwa wasome tangazo lako. Na kitu kingine ambacho ni cha mwisho, kwenye headline, hakikisha ile headline maana yake vile vile imezungumzia hicho kitu. Umeona, kama ni faida ya bidhaa, ajue kwamba okay, hii faida ni kwa ajili ya watu gani, au kama imeita wateja. Umeona? Kwa mfano kama unauza labda bidhaa ambayo inahusika na mambo ya tezi dume kwa wanaume, unaweza ukasema labda kwa wanaume wenye miaka kadhaa mpaka miaka kadhaa ambao wanasumbuliwa na kitu fulani au wenye shida fulani au wanaotaka kuondokana na kitu fulani. Tayari moja kwa moja maana atakayesoma tangazo lako ni mtu ambaye ana uhitaji wa hicho kitu. Itakuwa ni rahisi sana kwa yeye kusoma, na hatimaye maana Facebook itawarahisishia wao kujua aina ya watu ambao wanatakiwa wapelekee hayo matangazo. Umeona? Hakikisha tangazo lako linatambulika kwa haraka sana kwa wateja wenyewe, lakini vile kwa Facebook wawahi kuwajua aina ya wateja wako. Hii ni muhimu sana. Usipozingatia haya, maanake ndio vile watu wanalalamika kwamba hawapati wateja, kwa sababu haya mabadiliko ni mazuri, lakini pia na changamoto kwenye targeting. Umeona? Facebook wamekwambia watafanya targeting wao ndio, lakini sasa inaweza ikachukua muda kama tangazo lako halieleweki limelenga kina nani. Umeona? Itachukua muda mrefu kufanya learning, kupita kwenye kile kipindi kinaitwa learning phase. Nadhani umenielewa sana, na kama umejifunza kitu cha muhimu sana, kama umependa video hii hapa, hakikisha umelike video hii hapa, lakini vile hakikisha umesubscribe kwenye channel hii hapa, ili manake watu wengine pia wapate kuona video hii hapa na wapate kujifunza pia mambo haya ambayo na wewe pia umejifunza, lakini vile itakusababishia wewe mwenyewe uwe unapata notification tukiweka video zingine kwenye channel hii hapa. Kwa hiyo sasa ni hayo hapa ambayo nimeyazungumzia, ambayo ni mabadiliko muhimu sana, lakini vile ambayo unatakiwa uyaelewe na uende nayo vipi ili manake yasiasili matokeo ya matangazo yako, lakini vile vile usipoteze pesa kwenye matangazo ya Facebook na Instagram kama huzingatii haya mambo ambayo nimezungumzia kwenye video hii hapa. Karibu sana, mimi naitwa Ezekiel Mahewa, karibu katika video nyingine. Asante.